Ameshuka kutuhudumia. Asante kwa sababu ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya uzima wako Mungu uliowachilia. Asante kwa kuwa umesikia Baba sauti za wanao wakipaza mbele zako, wakitambua hakika ni wewe peke yako wa kuabudiwa, ni wewe peke yako ambao utukufu una wewe, ni wewe peke yako Mfalme ambaye umetushukia mchana leo Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako Baba, asante. Mungu ameshuka kutuhudumia na hakuna jambo lisilowezekana kwake. Hata kama tatizo lako limekaa miaka 30, miaka 20, miaka 5, mwaka mmoja, na unahisi kama Mungu ameshakuacha, hakuna jambo lisilowezekana kwake. Yeye ameshuka ili akuhudumie. Yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako. Yuko tayari kuleta jambo jipya ndani yako. Ameshuka kukuhudumia. Yeye ndiye wa kuabudiwa, yeye ndiye wa kuinuliwa, amestahili kwa sababu hakuna lisilowezekana kwake. Ni jambo gani lililo gumu? Mungu amekuthibitishia hakuna gumu asiloliweza, hakuna gumu asiloliweza, hakuna gumu asiloliweza. Mungu anakutaka wewe uamini tu, uamini tu. Hakuna gumu lisiloliweza, yote yanawezekana kwake. Ni ugonjwa, ni tatizo dogo sana kwa Yesu. Yote yanawezekana. Shida ni ada, shida ni pesa, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tunaye Mungu anayejibu, tunaye Mungu anayejibu, tunaye Mungu anayejibu, anayebadilisha historia, anayeleta jambo jipya. Yuko mahali hapa mchana leo. Yeye ndiye anaketi katikati ya sifa za Yesu. Unapotambua ya kwamba yeye ndiye anaweza, unayaachilia maisha yako kwake. Yeye anashughulika na yako. Hakuna lisilowezekana kwake. Tumemthibitisha na ameshuka kututhibitishia hakuna lisilowezekana kwake. Yote yanawezekana. Hakuna. Ninakuhakikishia mbele ya madhabahu, hakuna lisilowezekana. Ninanyenyekea mbele za Mungu na mbele za wachungaji. Asanteni kwa kunipa nafasi, na tutamwangalia somo la sermoni yetu ya leo ni MUABUDU. Kichwa cha somo ni MUABUDU. Kichwa cha somo ni MUABUDU. A worshiper. MUABUDU. A worshiper. MUABUDU. Mungu yeye anashuka tunapomwabudu. Mungu anashangilia pamoja nasi kwa kuimba tunapomwabudu. Mungu anafurahi kuketi katikati ya sifa tunapomtukuza na kumwinua, tunapoabudu mbele zake, yeye anashuka na kutuhudumia. Hakuna lisilowezekana kwake, lakini anamtafuta muabudu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliongea maneno haya akasema, dhambi.
Sasa hamtaabudu tena katika milima wala Yerusalemu, lakini waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Waabuduo halisi. Mungu anatafuta true worshipers, watu walioamini, watu walioamua kumwabudu Mungu, watu walioamua kujiachilia mbele za Mungu. Tunapoongelea kuabudu, tunamaanisha kujiachia, tunamaanisha kunyenyekea, tunamaanisha kutii, tunamaanisha yuko mwenye mamlaka zaidi yetu. Peke yetu hatuwezi. Mungu anatafuta waabudu halisi. Mungu anatafuta watu waliomaanisha, ambao waangalii matatizo yao, ambao waangalii changamoto zao, lakini wanamwangalia Yesu aliyekufa msalabani, aliyemwaga damu ili sisi tukombolewe, aliyesema yote yamekwisha. Watu watakaoabudu katika roho na kweli. Anatafuta mtu aliyemaanisha, anayetambua ya kwamba ni Mungu peke yake awezaye. Yeye peke yake hawezi. Yeye peke yake si kitu pasipo Mungu. Mungu anatafuta true worshipers, waabudu halisi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, hiyo sura ya 4 mstari wa 23 hapo 24, ya kwamba yeye anatafuta watu waabudu katika roho na kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, Biblia inasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Inawezekana kwake, anatafuta waabudu halisi. Bwana asifiwe sana. Mbele ya Roho Mtakatifu, yeye ndio awe kiongozi wako, yeye ndio apate kukuongoza. Biblia inatuambia wazi, wale waongozao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ndio sisi anaotutafuta. Anaposema tumwabudu yeye katika roho na kweli, huku ni kuabudu sawasawa na neno lake, sawasawa na ahadi zake, namna ambavyo yeye amekusudia wewe uweze kufika. Ndio tafsiri ya kuabudu katika roho na kweli. Tofauti kwako, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Niko hapa kukutangazia ya kwamba Mungu anapenda kubadilisha historia yako. Ona neno ninakwambia, ila hili ndio neno ninalokuambia. Bwana amenituma kwako na neno hili la kinabii kwako, ya kwamba maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, na shangwe yako hautaacha kuisema. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Mungu anakwenda kukomesha kila msiba kwako. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, ambaye ameshuka leo, anasema ya kwamba anakwenda kufanya jambo jipya. Kama una tarehe yako, andika tarehe leo. Mungu anakwenda kufanya jambo la tofauti. Hii tarehe ikawe kumbukumbu kwako. Kila msiba uliokuja nao, Bwana ameondoka nao, umekwisha. Nina Umekwisha. Hakutakuwa tena na jambo lililo gumu ambalo litakusumbua, kwa sababu unaye Yesu ambaye leo amechukua kila shida, kila msiba, yeye ameondoka nao, kwa sababu pale msalabani yote yalikwisha. Hakuna Mungu asiyeliweza. Weka imani yako kwa Mungu, mtazame Mungu kama msaada pekee. Kuwa mwabudu halisi. Mungu anatutaka tuwe waabudu halisi tuliomaanisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hata ule mti uliokatwa unayo matumaini ya kwamba utachipua tena. Liko tumaini katika mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Nimekuja kukuambia mchana wa leo, sina maneno mengi, ya kwamba Bwana anakwenda kuchipusha tena, anakwenda kufanya jambo jipya, hata kama wanadamu walikudharau, hata kama watu walikucheka. Imefika mwisho. Bwana anakwenda kufanya jambo jipya. Nakwambia unaenda, Bwana anakwenda kukuinua tena. Ni viwango juu ya viwango, ni cheo kwenda cheo, utukufu kwenda utukufu. Ni Yesu ambaye ameshuka mchana wa leo. Yesu ameshuka, jambo jipya limekuja, viwango vipya tumepewa. Sasa wewe unatembea na umeshika. Kuna watu wanapita moto hapa, kuna watu wanapita moto hapa. Jambo jingine, mwambie mwenzako, ya. Haleluya! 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 Kunaye Yesu aliye nguvu za Mungu. Yesu aliye nguvu za Mungu ndiye tunayemhubiri mchana leo. Haijalishi changamoto yoyote, Bwana amekwenda kufanya jambo jipya. Shaka kabisa. Mwambie mwenzako mshike, mtikise, mwambie mbona unataka hasara sana. Bwana anafanya jambo jipya. Waabudu halisi ili awapeleke next level. Watu waliomaanisha, watu waliomaanisha, watu waliomaanisha. Yesu ameshuka, Yesu ameshuka kubadilisha historia. Kwa namna hiyo alipeleka waraka ili kwamba watu wasiabudu kwa Mungu mwingine ila kwa mfalme. Yeye alisema, "I'm a true worshiper. I cannot obey the Lord. I'm going to make a difference. I will be worshiping three times a day." Amesema yeye hakukuwa kama wale wengine, lakini anakwenda kuwa cha tofauti. Sasa ataabudu mara tatu kwa siku, akawa akifungua dirisha akitazama Yerusalemu, akimwita Bwana, lakini walipokosa mahali pa kumshika, wakatafuta kumshika kwa Mungu wake, lakini Bwana akasema, mimi ndiye unayeniabudu Bwana, hata mataya ya simba hayawezi kukumeza wewe, niko na wewe, niko na wewe. Yuko na wewe, hata kama ni mataya ya simba yamekaa wazi, hayawezi kukumeza. Ila wale adui zako. Bwana anahakikisha simba wanaovunja vunja vipande vipande, halafu wewe anakutoa Ikiwa tunaomba, ndio maana tunashuka Musa na Abednego, hata kama walitupwa katika tanuru la simba, Biblia inasema hata harufu ya moshi haikusikika katika pua zao. Huyu ndio Mungu tunayetetea habari zake. Huyu ndiye anayetafuta ya dunia halisi. Huyu ndiye anayekutaka wewe umwabudu yeye katika roho na kweli. Ngoja nikwambie, mazingira yasikudanganye, macho yako yasikudanganye. Ndio maana Wakorintho inatuambia ya kwamba hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Mwambie mwenzako, enenda kwa imani, si kwa kuona. Maisha yako hayatakuwa kama hivi. Bwana amepeleka next level. Yes. Oh yes. Shaka rapa repa repo saka yasa rapa. Maisha yako yamepandishwa. Bwana amepandisha maisha yako. Bwana amepandisha maisha